Babangu anaweza kuforce. Alianzaje? Mlianzaje? Mlianzaje na babangu? Nilienda kukuintroduce to my dad. Nilienda kukuintroduce wewe kama manzi yangu. Then inaenda babangu anakupea mimba, inaenda aje?
Sasa unajua babangu alinicall.
Nilienda tumekuwa ukinipima, si ndio? Babangu alikukolaje na unachukua unajua ni mtu wangu?
Sikupimi. Sikupimi. Babe mdogo.
Hapana, wewe tata, usinishike. Hapana, iwezi. Unako mtoto wako unaanza naye aje? Unamshikaje? Nikao niambia sasa mimi kama angekuwa na bibi wawili mimi nichukue huyo mwingine nipee mimba. Unaona? Ndio maana nakwambia haiwezi.
This was one of the most painful loyalty test investigations, manze. And you mlinituma mkaniambia, "Stano, go please follow up that loyalty test because we need to know the whereabouts of the father, the son and the daughter." Bro, vitu mingi sana pale zili happen, eh? Na watu wengi sana niliona wakiuliza maswali mingi sana. Let me give a small illustration of what happened. Eh? This guy alikuwa na shuku dem yake kwamba the dame might be cheating with another boy or the best friend to him. Eh? But the shocker of the year became that the girl was cheating with his own father, and actually the girl is pregnant of his father. So I don't know sahi Buddha kama ule dem ni mother in law ama ni stepmother ama ni your girlfriend ama ni your wife. Hebu kwanza tuambie what exactly happened immediately after kenye kiliendelea.
Haya, mimi vile nilitoka hapo nilikuwa nimejam, unasikia kujam. Eh, nilienda kutafuta dad. But sikumpata. Sijui nini ilifanyika juu immediately nilitoka hapo kama nimekasirika kufika kwa nyumba niliambiwa dad ametoka. Dad ametoka, unaona? Sasa sijui, lakini ilikuwa inauma. Juu manzi ni demu yangu ndio, but hiyo kenye alifanya alienda tu sana, unaona? Eh, alipush. Juu mimi nilimchukua kumuintroduce kwa familia nikijua yenyewe anakaa kama wife material, unaona? Juu nilimpeleka hadi miezi tu 6 zimeisha. Nilimpeleka kwetu nikamuintroduce kwa dad. But mimi nilikuwa najua huyu manzi ananicheat, nilikuwa na shuku but sikuwa na shuku ananicheat na mzae. Sikujua hijua ananicheat na babangu, unaona? Ndio maana nakwambia kitu inauma. Inauma sana.
Haya, hebu kwanza nikuulize hii swali, eh. Mzae mmeongea naye?
But nampigia simu ashiki. From that day sijamuona tena.
Ni nani huyu mwenye mmeongea naye close kwako kifamilia?
Mimi nimeongea na yeye ni mama. Ndio nimeongea na yeye. But sijamuelezea kitu yoyote. Juu najua ni kama ndawakosanisha, unaona? So mam, nimeongea na yeye nikimuulizia mali dada yako, ananiambia namba ya dadi inaingia, but mimi nikipiga na yangu haingii. Unaona?
So like umesha blockiwa.
Sasa sijui ameniblock. Juu nikipiga ni mteja, nikatoa ameniblock. Juu kuna day yenye nimepiga na ya mtu yotu mdogo akashika. Kusikia sauti yangu akakata, unaona? From that day sijaenda huko tena.
Watu wengi sana pale ulipotoka ile set na ukakimbia, eh, tuliona ulikuwa na hasira mingi sana, na watu wengi walikuwa nadhania labda kuna kitu mbaya yenye ungefanya. Bro, ulikuwa unakimbia kuenda kuona dada ama watu, ulikuwa unakimbia kuenda kufanya nini hasa?
Nilikuwa nakimbia niende nipate dad. Eh? Nimchukue turudi hadi mahali huyo msichana wako. Cause unadhani msichana kubeba mimba ya babako, eh? Na ni demu yako. Unadhani hiyo kitu inasoundaje wewe? Hiyo kitu inauma. Hakuna vile banzi yangu anaweza beba mimba ya babangu na mama yangu alibeba yangu na ilikuwa ya babangu. Unaona? Hiyo kitu inauma. Ina pain tu sana, unaona? Na dad nampigia simu angalau tuongee, ashiki. Unaona? Ashikangi. Juu hiyo siku nilikuwa nataka niende nimchukue turudi hadi mahali huyo msichana ako tujue, but siku hizi ashiki. Unaona?
Okay, hebu tuchoree picha, eh. Ilifikaje tukakuwa msichana wako demu yako, eh? Umeenda umemintroduce pale kwa dad, eh? Na amepata mimba ya dad. Ili happen aje, bro?
Hiyo bado kenye inanishangaza, unaona? Juu manzi alikuja kuniambia kuna mimba yangu. Yeah? Nilikuwa shocked. Juu mimi sikuwa nakumbuka kitu kama hiyo, unaona? Juu imekawia before mimi have sex na yeye ni long tu sana, unaona? So but vile alikuja kuniambia nilikuwa shocked, nikashindwa, ai mimi kweli. So ndio maana nilikuwa nataka kumchunguza nijue rada ni gani, hii shida imetokea wapi. But the moment nilikuwa unaona, ndio maana nilikuita, unaona, unichunguzie demu yangu. The moment unaona tuliingia ndani, nilipata tena mimba ni ya babangu, unaona?
So hii juu kuna hiyo siku nilimuintroduce, the third day nilimpata kwetu. Akasema amekuja kunitafuta, unaona. But walikuwa wawili na dad. Juu ni baba yangu, mimi sikushuku kitu, unaona. Sikushuku kitu yoyote inaanza endelea.
Haya, tuite ugali ugali na unga unga. Watu wengi watakuja kusema labda hukuwa close na udem yako, ndo maana your dad alichukulia advantage, ama wewe ulichukua demu yako ukampeleka pale nyumbani, wazazi wako ni wao walikuwa wanakuangalilia ule bibi yako.
Hapana. Huyu msichana anaishi kwake. Sawa. Si ati anaishi kwake na mimi nakaa kwangu na wazazi wangu wanakaa kwa, unaona. Yenye hadi tulikuwa tumepanga tunataka kuishi pamoja na yeye. But hii kenye imefanyika, hatuwezi, unaona. Si ati sikukuwa close na yeye. Juu every time nilikuwa natoka kazi kama nimepitia kwa hadi sometimes nilikuwa nalala kwake, unaona. So mimi sijui close aje yenye unamaanisha. Huyo manzi nilikuwa natembea na yeye every weekend, tunatoka na yeye, saa tu Sunday tuko na yeye, unaona. So mimi hii kitu imefanyika vile nilikuwa naenda wera, unaona, nilikuwa naenda kazi. Sasa unaona hiyo kitu inauma brother, inauma mbaya. Kwanzia hiyo siku bado haijanitoka kwa roho hadi wa leo. Na huyo manzi bado ako na kichwa ngumu na roho ngumu, ananipigianga simu. Unaona? Ananipigia simu ati telling me ati ako sorry, unaona? But so mi first nataka nipatane na dad, nikishapatana na yeye macho kwa macho, mi mtoto wake, ani explainie, unaona? Mbona aliamua na ako na mom, unaona? Na si ati tuko wengi, tuko wawili kwetu. Angetaka watatu si angeongeza, na mamangu si mzee. Ndio maana nataka ni explainie, unaona? Inamaanisha hadi kama alifanya hii ni kama bado ako na wengine hii, ako na wengine nje, unaona? Ndio maana hataki kushika calls zangu. Na bado sijaambia mom, juu sitaki ni wakosani. So call.
Okay, mama hajui story.
Mama anajua dem ako na mimba, lakini anajua mimba ni yangu.
Kwa nini uliamua kutoambia mama kenye kimeendelea? Cause labda bro, uko sure ungepata dad pale nyumbani hiyo time, hakuna kitu wewe ungemfanyia.
Ai, na ile hasira yote. Hata angenipiga, tungepigana. Hapo unasikianga mzazi, mtoto amekosea mzazi heshima, unaona? Lakini si kumkosea, ni unaona wewe ukiangalia hiyo picha sasa babako analala na demu yako. Unaona? Hiyo imeenda too fast, unaona? Ndio maana kwamba tungepatana hapo nayo, unaona sasa matusi ingetokea juu. Demu mwenye umetrust, mwenye umepangia kila kitu, unajua utaoa, alafu anashika mimba ya babako. Wewe unaweza sema nini? Hapo huwezi ongea brother. Hakuna kitu unaweza sema, unaona?
Na mbona umeopt kutoambia mom kuhusu hii story bro?
Okay. Napanga kumwambia, hiyo ni kenye napanga kumwambia. Juu nikimwambia pia atakuwa shocked, unaona? Na bado sasa ni msiku, unaona? Sitaki nimshtue na kitu hajapangia. Juu nikimwambia mimba ya huo manzi, nikimwambia ile mimba ya demu yangu ni ya daddy. Naona itakuwa tena shida ingine ya pili kwa familia sasa. So ni kama hii shida inatokea kwangu na tena kwetu kwa familia, unaona? Ndio maana bado sijaambia mama, lakini napanga kumwambia hii kitu lazima tu atajua, lazima ajue. Juu mimi sikudanganya, sitalea mtoto mwenye babangu alipea, mtoto mwenye usi wangu ni wa daddy, unaona? Nataka tu daddy ashughulike na maisha yake na mtoto wake, ndio tujue vile kutakuwa, but mama lazima atajua hiyo story. Unaona? Hiyo ndio nimepanga tu hivyo, lazima tu mama ajue. Ndio nitoke tu kwa roho kabisa. Juu hakuna vile mama atatrust dad, mimi nikatrust babangu, alafu juu hadi kama ni demu uko na nini? Mtoto wa bibi ya mtoto wako unaanza naye aje? Unamshika aje? Nikao niambie sasa mimi kama angekuwa na bibi wawili mimi nichukue huyo mwingine nipe mimba. Unaona? Ndio maana nakwambia hiyo haiwezi. Haiwezi kabisa.
Who do you think alifanya makosa hapa bro? Mzae?
Mimi siwezi sema nani alifanya makosa. Makosa ni yao wote wawili. Juu wote ni wakubwa, si hapa kuna mtoto. Senye walikuwa wanatoa na nguo, si walikuwa wanajua ananitolea nguo ama kwako anajua. Si alikuwa anajua. Kuna kitu hadi huo dada anajua kenye alikuwa anafanya, huo msichana pia anajua kenye alikuwa anafanya, unaona? Ni kama tu walisikizana, acha tufanye angalau, unaona? Juwezi niambia hapa kuna wote wako na makosa. Kwanza daddy sana, babangu nako na makosa sana, unaona? Hadi kama ni tamaa, tafuta nje, unaona? Mtoto wako, bibi ya mtoto wako. Kwa hivyo hadi inamaanisha mimi sitamtrust na bibi yangu nikioa, unaona? Bibi yangu hawezi kuja kutembea kwake kama si yuko. Unaweza sikia ni mimba ingi? Mimba ingine. Hiyo siwezi amini. Labda ende kwa mama.
Hiyo tutakubaliana. Lakini ataenda kwa dad peke yake, labda tuende na yeye. Unaona sasa hiyo kenye hiyo kitu imeleta familia sasa hivi.
Unaona madhe kama ata receive his story aje call.
Atakuwa shocked because pia ana trust daddy sana, unaona? Na hajawahi jua kitu kama inaweza fanyika. Hajajua. Kwanza ana trust daddy yenye hadi yeye kwanza hadi daddy akiwa mgonjwa yeye anashughulikanga most, unaona? Pesa za dawa, yeye anafanya kila kitu, anapenda daddy of course, unaona? Ndio maana bado sitaki kumwambia, atakuwa shocked na bado yeye ni msiku, unaona? Na akikuwa mshock naweza pata tumeenda tena tumempoteza, unaona? Ndio maana bado sijamwambia. Lakini akiipata itakuwa maneno kwa familia vibaya sana. Hata vita itatokea.
In any case, hapa hivi dad na huu dem sahii wao wako pamoja. So unasema dad hayuko home. In any case, wao sahii wako pamoja. What will happen next?
Ati wako pamoja?
Mmeongea na dem?
Eh, demu nipigia. Ananiambia sijui I'm sorry, sijui nini. Sijui anataka tuongee, but dem sijui mali yako.
Lakini unajua penye yako.
Na hata sitaki kujua.
Na dad pia unasema hajulikani kwenye yako.
Eh, eh.
Hata home mama hajui kwenye yako.
Ah, mama na anajua. Juu daddy mwenye anaenda kazi, unaona? Mimi sikai kwetu. So nikipiganga simu, dada shiki, unaona? Anazilenga, zangu analenga. But nikipigia mama anashi.
Uko sure si hajaenda missing?
Ai, huwa hajaenda missing.
Since that day has he ever come home? Shairudi home?
Eh, nakujanga, lakini anakujanga senye siko. Unaona? Sometimes anaingia usiku, nasikia alitoka 5, unaona? Naingia usiku alitoka 5 ati anasema ameenda kazi. Ndio maana bado tujameet, unaona? Bado tujapatana na yeye. But I'm planning tutapatana tu. Very soon, very soon tutapatana. Na tukipatana, hiyo pia siku tu mama kwa nyumba. Hiyo kitu bado nimeishika kwa roho, unaona umeshika kitu kwa roho. Cause hiyo kitu ili happen, hiyo ni kitu kubwa, hatuwezi chukua ni kitu ndogo. Hiyo ni kitu kubwa. Hakuna vile unaweza ambia wewe utapatia dem ya mtoto wako mimba, alafu ichukue tu simple. Alafu hiyo siku alikuwa anapiga simu, anaongea tu vishit, unaona? Ati mara nilikutumia, sijui alimwambia, sijui alimtumia pesa ngapi ya scanning, sijui pesa sijui ya nini. Unaona? Ndio maana nakwambia huyu daddy inafaa tupatane. Kama alimtumia hadi pesa ya scanning, si alikuwa anajua amefanya nini? Na dem pia alikuwa anajua. Na dem pia alikuwa proud akisema ati mtoto wako ameleta shida. Unaona? Dada nakumbuka maneno yake ya mwisho kwa simu alisemaje? Sitaki unikosanishe na mtoto wa. Mbona kama yako anataka tukosane, hakuwa anataka tukosane na yeye, mbona aliamua? Kwa hivyo alikuwa anafanya chini ya maji ndio tusijue. Unaona, wewe sasa ni mwenye huwezi trust. Unaona, sasa unaona hiyo ndio maana nakwambia hiyo kitu bado ina pain. Inauma mbaya. Inauma.
Mama ata receive aje hizi news bro? Na unasema anakuanga na ugonjwa. Ata receive aje hizi news?
Ndio maana nakwambia huwa nataka nimpeleke pole pole, unaona? Nataka nimpeleke pole pole angalau. Sitaki nimpeleke mbio. Juu anaweza pata mamangu pia unajua anaweza ipokea kama ameanguka, unaona? Na mimi siwezi taka kupoteza mamangu mzazi mimi alinibeba miezi 9 cause ya kitu kingine ufala, unaona? Siwezi kubali. Unaona? Ndio maana naipeleka pole pole, but lazima atajua. Unaona? Lazima ajue. Na huyu baba yangu lazima pia tujue ni nini shida yake, nini inamfanya akili, unaona? Hakuna hiyo na hakuna venye tunaweza kubalika familia. Hakuna. Hata babake akasikia kitu kama hiyo, amepatia mjuku bibi ya mjukuu wake mimba. Hiyo ni kitu kubwa. Hiyo si hadi familia na wewe, hiyo hapana bwana. Hiyo haiwezi. Ndio maana nakwambia hiyo kitu ni kubwa.
Najua ni Mwafrika bro kama mimi. Don't you think hapa hivi bro laana mtoto innocent ata mwenye atazaliwa kutaendaje?
Hiyo ni lazima, laana itakuwa tu. Unaona? Laana itakuwa, hiyo ni lazima. Hiyo ni laana, unaona?
Mtoto innocent.
Sasa unajua sasa hakuna kenye tutafanya juu ilishafanyika, unaona? So pia ata abort. Ata abort, unaona? Sasa si hatujui hadi vile tutafanya juu. Daddy ndio tunafaa tumpate atujibu hizi maswali hizo mara moja. Kama tumwambie anajua kweli kuna kwa na laana, mbona alifanya hivyo? Juu Case mimi ningeamua kulala na mama yangu mzazi, unaona ingekuwa strange kwake. Angeenda hata aende anakufa, unaona, ama mimi ndo nikufe. Lakini sasa mtoto wangu, yeye ndiye alifanya, amenilea hadi nikakuwa mkubwa, akinifundisha. Mimi naenda kani nimefurahi, nampelekea manzi yangu amuone after, alafu anampea mimba, unaona? Hiyo kitu ina touch. Sijalala siku 3. Ikiniuma tu, sawa? Inaniuma mbaya, siwezi kudanganya.
Do you regret ever introducing your girlfriend to your dad?
Kabisa. Hey, sijui nini nilishika nika introduce huyo manzi kwa babangu, kwa familia kwanza.
Okay, hakuna kitu kama hii happen tena kwa hiyo familia yenu.
Hakuna. Sijaona cause si kwetu, sijaona kitu kama ikifanyika.
Ama labda pia huyu dem ni mkwero bro.
Ni?
Ni mkwero.
Hapana. Hey, zi.
Labda pia ni mkwero. Labda ndiye aliingiza dadi kwa hizi temptation zote.
Sasa ndo maana nakwambiaje? Hii story itakuwa tamu nikishika daddy, huo msichana bado ananipigia. I still have his no, naweza muita saa hii, hata saa hii nikimpigia utaona akikuja hapa, unaona? So nataka nipate daddy, huo msichana na mimi. Sawa? Sasa tunaongea juu daddy hayuko, unaona? Ndio maana nakwambia hakuna bado tutasikizana. Nataka daddy akue, unaona? Hata alirukua akili sasa ni wazimu. Nataka tu akue, tumalize story once and for all, unaona? Juu mimi naweza maliza niseme nimeachana na huo msichana, unaona? Nikisema nimeachana na huo msichana, nitakuwa nimeficha babangu, unaona? Mbele ya mami nitakuwa nimemficha. Na yeye tu manzi pia ataumia, unaona? Ndio maana nakwambia my father must be here. Lazima huyo baba kuwe hapa tujue ni nini li happen. Anafaa tueleze the whole story, unaona? Nini li happen. Unaona? Ndio sasa tujue vile kama mama tutaingiza mama hapo katikati ama juu lazima tu mama atajua hiyo, no siwezi kuficha. Huyo ni mamangu mwenye napenda. Lazima tu nitamwambia. Unaona? Hiyo hata baba ni bribe nitamwambia. Tuwezi sikizana. Hiyo lazima nitasema. Maana nakwambia maneno lazima daddy atafutwe, tukae chini plus na huyo msichana waanze kuelezana vile walianzana nikisikia, unaona? Aongee mbele ya mtoto wake kama anamwangalia macho. Unaona? Hiyo Kenya alifanya ndio juu si mzuri. Sasa tunaweza sema tumemaliza hii story. Umesema watu na kupushwa na kuulizia, si ndio? Tunaweza sema tumemaliza hii story simple, ati tuseme huyo msichana hiyo story ishi hapo. Haiwezi isha. Unaona? Lazima daddy tumpate akuwe hapa. Akishakuwa hapa tujue shida ilitokea wapi na huyo msichana, tuongee. Juu msichana mwenyewe yako. Si ati hayuko. Unaona? Ako. Na maana kwamba baba anafaa atafutwe. Ni hivyo tu ndo mimi naweza kwambia.
Ah, okay. The best you can all do is to subscribe, to like, comment and share. Bro, director, namba ya huu mzae sijui tutaipata aje. Na sijui tutamtafuta aje, tutampata aje. Sijui tutampata aje. Let's organize. Bro, thank you by the way for having nguvu ya kukuja hapa. Najua it's so painful. Na nimekuwa nikikusisitiza sana ukame, eh? Lakini thank you for finally making it here. I hope pia nitaweza kupata dadi na nipate huu dem.
Adem daddy ukimpata, dem niko naye. Dem najua vile naweza mpa. Shida ni daddy apatika. Huyo daddy akishapatikana tulete dem, unaona? Then tujue shida ilitokea wapi, unaona? Hatuelezee mwenyewe ndio tujue vile maneno itaisha. If kama itaisha kama tumekosana pia ni sawa. I've got nothing to lose. Bora niko na mamangu sina shida. Hivyo tu.
Wazi. Subscribe, subscribe. Let's meet on the next.